Kongwe, tuanzie kwenye dirisha hili dogo la usajili. Kwako wewe umeliona la namna gani?
Kusema kweli kwangu mimi ni dirisha ambalo bado limeendeleza culture yetu ya ajabu kidogo kwenye mpira. Inapofika dirisha la Januari popote pale kwa wenzetu ambao wameendelea, inakuwa ni unaweza ukaona watu wanasajili mchezaji mmoja, sana wawili, lakini mara nyingi inakuwa ni mchezaji mmoja hivi kwa sababu ni kuziba tu kama kuna kapengo fulani hivi, lakini sisi inakuwa ni kama vile usajili wa mwisho wa msimu. Kuna timu nimeiona, amini Singida wamesajili wachezaji 10, yani katikati ya msimu. Of course ni kitu ambacho kinashangaza. Utapiga hesabu Yanga sijui wanne, Simba sijui wanne. Yani dirisha la Januari kwa wenzetu ni la kuimarisha mapungufu machache tuliona. Kumbuka yani miezi 4 au 5 tu iliyopita walikuwa wanasajili na 7, na bado watu wameona mapungufu.
Polisi Tanzania wamesajili 7.
Yani watu wametoka kusajili wachezaji wengi na dirisha limefunguliwa bado watu wamesajili wachezaji wengi. Kwa hiyo of course siwezi kuingilia sana, ila ni culture ambayo mimi waga kidogo inanishangaza.
Sawa. Tanzania inafahamika, watu wengi wanavutiwa na Simba na Yanga. Namna ambavyo wamesajili Simba na Yanga ni mahitaji sahihi kwao?
Si ndio hilo ambalo nimetoka kushangaa. Of course wenyewe wanaweza wakalalisha kwamba ni mahitaji sahihi wenyewe, lakini mimi sielewi sana kwa sababu hizo nafasi ambazo wamesajili bado zilikuwa zina wachezaji. Wakati mwingine Watanzania tuna tabia moja ya kuamini solution ya kuimprove kikosi inatokana na usajili. Yaani inaamini kwamba wachezaji waliokuwa nje ya timu wana uwezo mkubwa sana wa kuitia timu nguvu kuliko waliokuwa ndani. Wakati wenzetu wanaamini zaidi kwenye kuimprove quality ya kikosi chenyewe, yani kwa maana ya coaching na mambo mengine. Sisi tunaamini zaidi kwamba kuna wachezaji wanaweza wakatoka nje ya kikosi kuja kuimprove zaidi kikosi kuliko wale waliopo kuimarika. Na ndio maana kila wakati tunasajili wachezaji wengi zaidi. Hiyo ni imekuwa ni kama culture yetu. Na wakati mwingine kwa mfano kama klabu labda kama Simba isajili mtu alafu Yanga ikasajili, watu wataulaumu sana uongozi wa Simba. Au hata kama hawakuwa na mahitaji na wachezaji, au ikatokea kwamba Yanga hawasajili Simba wakasajili, watu watamlaumu Engineer Hersi, kwa nini hujaleta vifaa? Kwa hiyo imekuwa ni kama tu competition, regardless kama mna mahitaji hayo au hamna, mnataka kuona tu kwamba kifaa kipya kinasushwa. Na sasa hivi kama unavyoona kuna mitandao, kwa hiyo utakuta mara nyingi sana ile leo ifikapo saa 6 usiku wenzenu wakifanya na nyinyi you wish kwamba mfanye hivyo, hata kama hamna mahitaji hayo. Yaani hata kama hamna mahitaji hayo. Kwa hiyo ni culture yetu. Mimi of course inani amaze, lakini ndio hivyo, inabidi tuishi na kukubali.
Simba wanasemekana wamesajili wachezaji wengi ambao walikuwa nje ya uwanja kwa muda mrefu. Yanga wachezaji wao wanatokea kwenye vikosi. Ukipima kwenye uzani, usajili upi umekuwa mzuri?
Siwezi kusema usajili upi umekuwa mzuri. Ujue mimi naepuka sana kusema hawa wamesajili vizuri kuliko hawa au mchezaji huyu atafanya vizuri kuliko huyu, kwa sababu kinachoamua ni time. Na kuhusu mchezaji ambaye wanamzungumzia huyo Sawadogo kwamba labda hajacheza tangu mwaka 2022, mimi sina uhakika, kwa sababu wakati mwingine watu wanashindwa kuupdate news au habari za wachezaji, sana sana wa Afrika. Unaweza kukuta kuna mchezaji anaandikwa mpaka leo kwamba anachezea Yanga labda Ikpe, ukienda kwenye Wikipedia, lakini kumbe alishaondoka siku nyingi. Kwa hiyo kwa hilo kwanza sina uhakika. Lakini kuhusu nani amesajili vizuri, mara nyingi huwa inakuja linaamuliwa na performance za wachezaji wakati watakapokuwa wanacheza, kwa sababu wakati mwingine hatuwajui hawa wachezaji. Yaani anakuja mchezaji hujawahi kumuona. Kwa mfano mimi Musonda ndo nimemuona mara ya kwanza ile jana, nimemuona ni mchezaji mzuri, lakini nadhani anaweza akanionyesha kwamba ni mzuri zaidi kadri mechi zinavyokuja.